اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatun alayhi. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Rabbu Jala Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watukufu, wafuatiliaji wa Maalim Shabani, siku ya leo tunataka tueleze faida au tunataka tueleze faida ya mti wa mbaazi. Tunataka tueleze faida ya mti wa mbaazi, alafu tunataka tueleze miongoni mwa ndoto ambazo mtu akiziota usingizini basi ajue kwamba hizo ndoto si ndoto za urongo, ni ndoto za kweli, ni ndoto za kweli. Baadhi ya watu hulala usiku huota wanakula. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba ukiota unakula, subhanallah, wallahi umekula kweli. Ukiota unaingilia, basi unaingilia kweli. Ukiota unaingiliwa, basi unaingiliwa kweli. Na ukiota baadhi ya ndoto, ukiziota hizo ndoto zifurahikie, na pia ikiwezekana ukiamka au kama utakuwa ule muda umetoka kwenye ndoto, basi tia udhu wako vizuri, swali rakaa mbili, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala aitimize hiyo ndoto. Alafu kuna baadhi ya ndoto ukiota usimhadithie mtu yoyote. Kuna watu wanaihusudu mpaka ndoto yako. Sisi tunachokosea, mtu akishaota ndoto nzuri tu mtaa mzima utajua leo kaota ndoto nzuri. Swali rakaa mbili, amka. Kama usingizi utakuwa umekupitia, basi ikifika asubuhi amka uswali rakaa mbili, umwambie ya Rabbi, Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ru'ya. Swali rakaa mbili, kisha kwenye sijida yako muombe Allah, mwambie muombe Allah dua hii kwenye sijida, Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ru'ya, Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ru'ya, ya Rabbi, ninakuomba khairi ya ndoto hii nitimizie. So naamka asubuhi tunaanza kutafuta vijiwe vya marafiki zako, marafiki wako sehemu gani, uanze kuwaeleza ndoto nzuri iliyokutokea. Watu wanaihusudu mpaka ndoto. Na kuna baadhi ya ndoto nzuri unazoota ni kweli, na kuna baadhi ya ndoto mbaya ukiota ni kweli. Imetokea usiku umelala, umeota ndoto nzuri, unakunywa maziwa, umeota unakula tende, umeota unalamba asali, umeota unachuma matunda. Nimetolea tu mfano wa ndoto nzuri. Basi usiku ule ule tia udhu, swali rakaa mbili kwenye sijida, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ru'ya, Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ru'ya, Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ru'ya. Kisha toka kwenye sijida, baadaye tena muombe Mwenyezi Mungu kwa kunyanyua mikono. Ukiota unakula chakula, basi jua umelishwa kweli, na swali raka mbili, muombe Mungu akulinde na shari ya hiyo ndoto. Tayari kutakuwa kuna shari ishaingia ndani ya tumbo lako au katika mwili wako. Sasa mtu unakuta anaota ndoto nzuri, akifika asubuhi anaanza kuhadithia watu, jamani, mimi mwenzenu jana nimeota ninapokea pesa. Wote unaambia watu unaota unapokea pesa. Pesa ni jambo la kheri.
Bwana mwenzenu, jana nimeota nakabidhiwa gari. Unaanza kuambia watu gari ni jambo la kheri, unaanza kuambia tena watu, jamani, mimi nimeota jana napata cheo fulani. Unaanza kuambia tena watu. Hata mkeo unaolala naye kitanda kimoja usimwambie ndoto yako nzuri, ashtukie tu ile ndoto imekuja imejiri na imekuwa khalas. Huyu unayemwambia mkeo anaweza kumwambia rafiki yake, jana mume wangu kaota ndoto kadha kadha, na yule tayari ishakuwa balaa. Watu wanaihusudu watu kwa udhaifu wao na roho zao mbaya, wanahusudu mpaka ndoto yako nzuri. Ndugu yangu, nakuhusia katika imani, na hata wewe usiokuwa Muislamu nakuhusia, ukiota ndoto njema basi usihadithie watu. Ndugu mtazamaji, sijakusudia kuja kufasiri masala ya ndoto. Nataka nieleze mtu mwenye kuota ndoto hii, ndio maana nimegusia na ndoto, masala ya ndoto. Ukaota umekula nyama, umekula chakula, na ukaamka asubuhi ukakuta tumbo lako kweli zito, na kwenye koho yako ukahisi kweli kana kwamba vile kuna kitu kimepita. Mwingine huhisi sasa kuna kitu kimepita, mwingine huona kuna kitu kimemnasa hapa, huku hakendi huku hakirudi. Mwingine huota tumbo lake limeshiba, na toka akiota hapo alipokula, basi yeye si mtu wa kula chakula sana, akila tu kidogo basi tumbo lake limejaa, akila tu kidogo tumbo lake limejaa, kidogo tumbo lake limejaa. Sasa ukiona umekula kitu usiku, unatakiwa ufanye nini? Kuna mambo unatakiwa uyafanye. Ukiota umekula chochote, ndugu yangu mtazamaji, mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online, ukiota umekula chakula, kukitoa kulamba asali, ukitoa kunywa maziwa, ukitoa kula tende, ukitoa kuchuma machungwa au kula tunda fulani, ukitoa ndoto hizo nne na zinginezo, baadhi ya mashehe wanazijua au wataalamu wa kufasiri ndoto wanazijua. Ukitoa hizo zingine umeota upo kwenye hafla nzuri, mwenyewe tena pale umealikwa, unafakamia mapiza au makuku au machakula mazuri mazuri, masoda, mwenyewe ukaona mashallah, nimeota ndoto murwa, chakula kizuri kama cha peponi. Ukiota unakula chakula, basi jua umekula kweli. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, ukiota umekula chakula, umekula nyama, na ukiota umekula nyama, jijue unajua hiyo ni kitu gani. Basi usiache kufuatilia kipindi kijacho. Kameramani wangu ananiambia muda umetutupa mkono, kuna jambo limehitilafu kidogo, lakini insha Allahu Taala tutakuja kumalizia. Ukiota umekula nyama, jijue ni nyama ya nini, na ukiota umekula chakula ujue ni nini, na solution yake unatakiwa ufanye kitu gani. Faida nataka nije nieleze faida ya kutumia mbaazi na faida ya kutumia, kuna kitu nitakuja kukieleza katika kipindi kinachofuata. Ukiota ndoto hizi, basi ndugu yangu mtazamaji, wahi kwenye vitu hivi nitavyokuja kuvieleza katika kipindi cha pili. Hichi kipindi kitakuwa tuna sehemu mbili. Hii ni ya kwanza, sehemu ya pili tutakuja kuweka clear kila kitu. Wewe ni kubaki hapo hapo kufuatilia Maalim Shabani. Kama huja subscribe, wewe subscribe, ili hata nikirusha nikisahau kukushare katika wengine, nasahau kushare katika namba zao sina, basi moja kwa moja vipindi utakuwa umevipata, utakuwa umedarasika. Watu wengi huwa wanaota wanakula. Kwa ajili hiyo fuatilia Maalim Shabani Online TV. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa, nikutakie utazamaji mwema wenye kheri na baraka tele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.